Nafsi awalan bitaqwallah. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ninavyostahili kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Tukiendelea na mfululizo wa mambo ambayo yajibu ala almarid, ni wajibu kuwa nayo mgonjwa mambo hayo, na hata kabla ya kufika katika hali ya maridhi. Ingawa tunaizungumza maudhui juu ya mgonjwa, lakini mambo haya kwa hakika ni wajibu kuwa nayo kila Muislam kabla ya hata kufikia katika hali hiyo ya ugonjwa. Tumesema yajibu ala almaridhi, ni wajibu juu ya mgonjwa mambo kama 12, na katika hayo tumewahi kuyazungumza matano. Tulimalizia katika jambo la tano, wala budda min alistijali bimithli hadhihi alwasiya, hapana budi kufanya haraka mgonjwa au hata kabla ya kuumwa. Hili jambo la wasia hili ni haki juu ya mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, ni lazima alifanyie haraka mtu asingojee kesho kesho halafu baadaye huja likamtokezea jambo la ghafla asiwahi kuhusia, na huko nyuma akaja akasababisha ugomvi, wakagombana baina ya warithi na wale ambao ni wahusia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, afanye haraka kuhusia kwa sababu kuna tamko la mjumbe wa Mwenyezi Mungu nataka liheshimiwe tamko hilo, lipewe hadhi yake kwamba katamka nani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma haqqu mri'in muslimin, si haki kwa mtu anayejiitakidi kuwa yeye ni Muislamu, yabitu lailataini, kisha akapitisha siku mbili dabal, akalala kwa muda wa siku mbili, na ilhali mtu huyu walahu shay'un, analo jambo, yuridu an yusia fihi, anataka ausie ndani jambo hilo, si halali kwa Muislamu huyo ila isipokuwa itakiwavyo kwa wasiyatuhu, na wasia wake, inda rasihi, tayari uko mbele ya kichwa chake amelala nao. Akifumba jicho tu watu wanafungua chini ya kichwa pale, wanakuta maandiko rasmi, amehusia. Hivi ndivyo atakavyokabili mtu mbele ya Mola wake akiwa radiyatan mardhiya, yeye atakuwa radhi na atakayoyapata kwa Mola wake, na Mola wake atakuwa radhi na yeye vile vile. Amefuata maagizo ya mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu amempeleka kwa kazi maalum kuwafikishia watu mambo yenye faida na wao. Aliposema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kauli hii, waqala Ibn Umar, akasema Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, ma marrat alayya layla, haujapatapo kupita juu yangu mimi hata usiku mmoja, mundu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, tangu nilipomsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qala dhalika, akiyasema hayo, illa wa indi wasiyati, isipokuwa mbele yangu tayari kuna wasia wangu. Kila siku nikifikiria kwamba jambo hili niliusie, naliusia kabla hajateremka yule mjumbe maalumu malakul mauti kwangu mimi. La sita katika mambo ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa, wayajibu an yusiya liaqrabaihi, ni wajibu kuwahusia jamaa zake wa karibu. Wao ndo wana haki zaidi kupata chochote katika mali yake au kupata mafunzo yake. Jamaa zake wa karibu wana haki naye zaidi yule mtu, madhali ni Waislamu hao, ana haki ya kuwahusia jambo. Alladhina, na kuhusu mali itabidi ausie jamaa zake wa karibu ambao la yarithuna minhu, hawatamrithi yeye, hao ataruhusiwa kuwahusia. Ama wale ambao watamrithi hawezi kuwahusia kitu. Mwenyezi Mungu tayari kishawapa sehemu zao za kurithi katika mali ya mtu wao. Ikiwa atataka kumuhusia mtu ambaye tayari atakuwa ni mwenye kurithi mali yake, Itabidi awakusanye mawarithi wote, warathi wote awakusanye na awaombe. Hali ya mwenzenu mnaiona hii, kipofu haoni, hata kusikia hasikii, bali hali yake iko na kadha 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 kadha, na hali yake ni duni mno, na kuoneni nyote mko katika hali nzuri, mnaonaje kama kijumba hichi nitamuandikia yeye baada ya kurithi katika mali yangu, naona na nyumba hii vile vile achukue. Mnasemaje warithi nyote? Wakikubali warathi wote, hapo unaweza kufanya hivyo. Akitokezea mmoja akapinga, huwezi kufanya hivyo, kwa sababu yeye tayari sehemu yake Mwenyezi Mungu ameshamtajia kwenye Qur'an al-Karim. Pale alipokuja na maneno rasmi Mwenyezi Mungu, yusikumullahu, na hapa katumia tamko la wasia, wal wasiyatu aqwa min al-amri, anakuhusieni Mwenyezi Mungu fi auladikum, kuhusu watoto wenu mtowaacha, ugavi unakwenda lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, kwa kila mwanamume mmoja atapata sehemu ya wanawake wawili. Hapo aya zikaendelea, kila mmoja kupewa fungu lake. Ikiwa mtu ataondoka ataacha mtoto, basi baba na mama wana sehemu zao kadha. Ikiwa ataondoka hakuacha mtoto, baba na mama wana sehemu zao kadha. Lakini kwa wale ambao hawamo katika mirathi, jamaa zake wa karibu wale katika nasab, wao wanastahiki kuhusiwa kitu kwa hakika, ili asiyakaweka chuki na undani kwa wale ambao watawaacha nyuma, maana mali ya urithi na mambo makubwa aghlabu mara nyingi imeonekana imesababisha chuki na undani na bughdha na watu kutokufahamiana katika familia. Ili mtu asafishe hayo, awahusie jamaa zake wa karibu, liqaulihi tabaraka wa taala, na uzito wa wasia huu kwa jamaa zake wa karibu umefungwa ndani ya tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu pale Mwenyezi Mungu aliposema kutiba alaikum, imeandikwa juu yenu au imefaradhishwa juu yenu, idha hadhara ahadakumul mautu, pindi amehudhuriwa mmoja wenu na mauti. In taraka khairan, ikiwa ameacha mali, basi wasia wa Mwenyezi Mungu ni kwamba alwasiyatu, ausie mtu kabla hajatoka roho, lilwalidaini, kuwahusia wazazi wawili, baba na mama. Wakati huo ilikuwa bado baba na mama hawajatajiwa fungu lao kwenye Qur'ani warithi nini, ilikuwa kuna haki ya kuwahusia kitu wao, lakini sasa tayari fungu limeshawapa baba na mama. Wal aqrabina, na jamaa wa karibu ambao hawa ndio tuliowahusisha katika sehemu hii, wao wana haki ya kuhusiwa bil ma'ruf, na wasia huu unatakiwa uwe kwa wema, bila ya kutumia chuki, bila ya kutumia undani, bila ya kuwadhuru wale warithi wake mtu, hata kama hawapendi namna gani, madhali ni Waislamu wana haki kumrithi zaidi wao. Jambo hili la kuhusia linafungwa na aya ya Qur'ani, hakan, hii ni haki juu ya nani? Ala almuttaqin, juu ya wale ambao wanajitakidi kwamba wanajitahidi kumcha Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamuru yake na kujiepusha makatazo yake. Hili jambo la kuhusia ni jambo la haki, kama ilivyokuja mambo hayo katika sura Al-Baqara kwenye aya nambari 180. Jambo la saba katika mambo ya wajibu juu ya mgonjwa, au hata kabisa mtu hajafika katika hali ya kuitwa mgonjwa, huu ni wajibu wa kila Muislamu. Walahu an yusiya bithuluthi, na wakati anapohusia asihusie ovyo, ausie thuluthi moja tu katika mali yake. One third. Thuluthi maana yake nini? Ni mali nzima kuigawanya katika mafungu matatu, fungu moja tu ndilo anaweza kulihusia fi sabilillahi, na yale mafungu mawili mazima inabidi lazima yarithiwe na warithi wake. Wala sidhani kwamba atakuwa ni mcha Mungu kuitumbukiza mali yake nyingi katika msikiti, katika mayatima, katika jambo la jihadi. Asidhani hivyo. Warithi wake lazima warithi zaidi. Huo utakuwa ndio mcha Mungu zaidi, na hapo ndipo atakapopata thawabu zaidi. Walahu an yusiya bithuluthi min malihi, na mwenye kuhusia tahadhari sana pahala hapa. Wengi hawapafahamu pahala hapa, wakihusia wanahusia kimakosa watu, na wanadhani kwamba wamefanya jambo kubwa sana kumfanyia Mwenyezi Mungu, kumbe wamekiuka mipaka. Ni kuhusia thuluthi moja tu katika mali yake.
Wala yajuzu, na wala haifai, aziyadatu alayhi, kuzidisha zaidi kuliko hiyo thuluthi moja. Bal al-afdal, bali iliyokuwa bora zaidi, an yankusa minhu, mtu apunguze katika hiyo thuluthi iliyoruhusiwa, basi bora kuipunguza itakuwa ni bora zaidi. Kwa nini? Lihadithi Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya sahaba Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, ahadul asharati almubashirin lahum bil janna, mmoja miongoni mwa watu 10 waliopewa bishara na Mtume tokea wenyewe hai kwamba wao ni guarantee, wameshakuwa ni watu wa peponi. Khalu Rasulillah, mjomba wake Mtume, mujabu da'wa, mwenye kujibiwa dua zake, akiomba basi kapewa. Pale alipomuomba mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ij'alni ud'u Allah li an yaj'alani mujaba da'wa, niombee kwa Mwenyezi Mungu anifanye mimi ni mwenye kukubaliwa dua zangu. Mtume alimwambia atib mat'amaka, kifanye kizuri chakula chako Saadi. Sheria au sharti ya kukubaliwa haraka dua zako, jaribu kula halali siku zote. Takun mujaba da'wa, utakuwa tu mwenye kujibiwa dua zako. Lakini utaponyanyua mikono yako kwa nguvu sana, hali ya kuwa mat'amaka haramun wa mashrabaka haramun, chakula chako ni haramu, maji yako ni haramu, wa malbasuka haramun, kivazi chako ni haramu, alimradi kila kitu wewe mwenyewe vile vile. Wa ghudhiya bil haram, amelishwa mtu tokea uchanga wake na wazee wake, vimekwenda vitu vya haramu vikatembea katika damu yake. Wakati huo anna yustajabu lahu, vipi atakubaliwa mtu dua zake? Akubaliwi. Atib mat'amaka takun mujabada. Huyu ndio Saadi ambaye amsimulia habari hii ya kwamba thuluthi ndiyo tu peke yake ya kuhusiwa, na kupunguza mtu kwenye thuluthi ni bora zaidi. Lihadithi Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, Saadi amesema, kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa mimi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, fi hijjatil wada'i, katika ile hija ya kuaga ambayo mtume baada ya hija hiyo aliishi siku 73 akaondoka duniani. Imekuwa mashuhuri hija hiyo kwa ni hija ya kuaga. Anasema Saadi, famaridtu, mimi nikapata ugonjwa, maradhan, ugonjwa ambao ashfaitu minhu ala almauti, nikitazamia kibinadamu, nikitazamia kwamba maradhi haya siponi, naelekea kaburini. Aliumwa sana, lakini baadaye akainuka, akaishi katika zama za Khalifa Abubakar Siddiq, akaishi katika zama za Khalifa Umar, aliishi sana baadaye. Lakini yeye mwenyewe anasema asfaitu ala almauti, maradhi haya nikiyatazamia kwamba ndo naondoka duniani. Kwa hivyo faadani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaja kunikagua mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Alipofika nikasema kwamba nisilaze damu hapa, nililonalo nimwambie mtume wa Mungu haraka haraka, nimuwahi. Faqultu, nikamwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna li malan kathira, mimi ni mtu niliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu na mali nyingi. Saadi katika wakati wake alikuwa ni multi billionaire. Walaisa yarithuni, na hakuna wa kunirithi mimi kwa hivi sasa, illa ibnatun li, isipokuwa mtoto wangu wa kike mmoja tu. Mtoto wangu wa kike atapata mume pengine aolewe au ana mume hapo alipo na hivi na hivi, mambo yake yamekuwa yanatizama tizama, analishwa na vikwa, anawekwa pahala kwa vizuri. Ninakuomba bwana Mtume, naomba ruksa yako, afa ausi bi thuluthai mali, naruhusika mimi kuhusia thuluthi mbili, mafungu mawili ya mali yangu ni yahusie iende katika dini ya Mwenyezi Mungu, na fungu moja peke yake achukue mwanangu wa kike arithi. Qala la, Mtume akamwambia hapana, sikuruhusu Saadi jambo hilo. Qala, Saadi akaomba tena mara ya pili. Qultu, nikamwambia Mtume, bishatri mali, basi naomba nusu ya mali yangu niigawe iende katika dini ya Mwenyezi Mungu, na nusu ya pili arithi binti yangu huyo. Qala, Mtume akamjibu la, sikuruhusu Saadi. Qultu, nikamwambia tena bwana Mtume, fa thuluthu mali, basi naomba thuluthi moja ya mali yangu, fungu moja katika mafungu matatu nilihusia. Qala, Mtume akajibu, athuluthu, ni thuluthi moja ulioruhusiwa kuihusia. Wa Hapa ndio tukasema kwamba ni bora kupunguza mtu kwenye thuluthi, kwa sababu Mtume alimwambia Saadi, athuluthu wathuluthu kathirun au kabirun, ni thuluthi moja ulioruhusiwa kuihusia na hiyo thuluthi ni nyingi au ni kubwa. Kisha Mtume akamwambia Saadi, innaka ya Saadu, wala usiwe mnyonge ukajiona kwamba mali yangu yote hii niusie thuluthi moja tu, nimwachie binti yangu wa kike arithi mali yote hii. Usije ukaona unyonge. Innaka ya Saadu, hakika wewe Saadi, antadaa warathataka aghniyaa, kuwaacha warithi wako ni matajiri, wana hali nzuri, hawaadhiriki. Jambo hilo ulielewe, khairun laka, ni bora kwako, min an tadaahum, kuliko kuwaacha wao, yatakafafuna nnasa alatan, yatakafafuna nnasa, kuliko kuwaacha watu wako hahehohe, maskini sana, wanapita ukionyeshea watu mikono, nipe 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 nipe, hapa kapewa, hapa kafukuzwa, hapa katukanwa, hapa kafungiwa mlango, na ilhali mtu wao alikuwa na mali nyingi, ukawaacha watu wako alatan yatakafafuna nnasa. Waqala biyadihi, na Mtume alipokuwa anazungumza maneno hayo akasema huku anafanya kwa mkono wake, innaka ya Saadu, hakika ewe Saadi, lan tunfika nafaqatan. Mtume akaashiria kwa mkono wake kuonesha kama ni kitu kichache, hutotoa chochote cha kutoa ewe Saadi, lan tunfika nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, ikawa kwa kitu hicho kidogo nia yako makusudio yako unataraji kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kaa ukijua Saadi, illa ujirta alaiha, isipokuwa hakuna jambo jingine isipokuwa utalipwa malipo makubwa kwa kitu hicho. Hata luqma, mpaka ile tonge ya riziki ya chakula, tajaluha fi mraatika, ambayo wewe utaijalia ndani ya kinywa cha mkeo nyumbani. Mwenyezi Mungu anakuandikia malipo makubwa. Kama ingelikwenda riziki ile vile vile kwa yule ambaye ni wa maasi, hawara, pahala pa uovu, kwenye ulevi, kwenye kamari, kama utaandikiwa dhambi kule na huko vile vile unapompa mtu wako aliyelazimika kupewa na wewe, basi ndani yake mna malipo makubwa unayapata vile vile. Waqala Ibn Abbas, Sayyidina Ibn Abbas naye vile vile akasema radhiyallahu anhuma, wadadtu, ama mimi kwa hakika nimetamani, anna nnasa ghaddu, watu bora wangeteremka chini, minathuluthi, wakaiwacha ile thuluthi ya kisheria iliyoruhusiwa, ila rubu'i, wakenda kwenye robo kabisa, kwenye robo, wakahusia robo tu ya mali yao, mali yote ikachukuliwa na warithi wao, kutokana na Mtume aliposema athuluthu wathuluthu kathirun au kabir. Natamani mimi kwamba watu wangeteremka chini wakenda paka kwenye robo, fil wasiyati, katika jambo la wasia, lianna nabia, hoja yake huyu Ibn Abbasi anasema kwa sababu mjumbe wa Mwenyezi Mungu kala amesema athuluthu kathirun, thuluthi ni nyingi. Kwa kuwa Mtume kaona ni nyingi, basi bora mtu ateremke chini mpaka kufikia robo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وقال صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وحده Sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، enyi ndugu waumini, sehemu ya 8 katika mambo yaliyowajibika juu ya mgonjwa, bali yamewajibika kwa Muislamu yoyote kabla ya kujiwa na mjumbe malaika wa mauti, ajiweke tayari katika mambo haya ili ende kaupate usalama kwa Mola wake. Wayushhidu ala dhalika, na wakati wa kuhusia ajitahidi kuweka ushahidi juu ya wasia huo. Mambo yasiyo kwenda kwa mdomo tu, asimtamkie mtu anataka kumuhusia kitu kwa mdomo tu, asiseme kitu kwa mdomo tu, kutakuja kutokezea suitafahamu kubwa baina ya warithi. Wayushhidu ala dhalika rajulaini, aweke juu ya wasia huo mashahidi wawili, adilaini, walio waadilifu wawili, watu sio watu wote tu wale, tena muslimaini. Kwanza ajaribu kuwapata waislamu wawili walio waadilifu. Fa in lam yujada, kama hakupatikana waislamu wawili, farajulaini, basi watu wengine wawili, min ghairi almuslimaini, wasio kwa waislamu, kama watakuwa wanaonekana mwenendo wao, tabia zao, hulka zao, ni watu ambao hawana matatizo, wanaweza kuchukuliwa kama ni mashahidi vile, ikiwa watakosekana waislamu wawili. Lakini ala an yustawthaqa, watakwe kusema ukweli, minhuma, watu wawili hao, inda shaki, wakati itapoonekana kuna shaka ndani yake, bishahadatihima, kwa shahada zao, wakati watapoziwasilisha, ikionekana kwamba kidogo kuna maneno wanayabanabana, kuna mambo wanafisha firisha, watakwe kwamba waseme kweli lazima. Haithuma jaa bayanuhu, hali ambayo umekuja ubainifu wake, fi qauli llahi tabaraka wa taala, ndani ya tamko la mjumbe mwenyewe, ndani ya tamko la Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye kitabu chake kitukufu, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, shahadatu bainikum, shahada itakayokubalika ya haki baina yenu. Idha hadhara ahadakumul maut, wakati atapohudhuriwa mmoja wenu na ishara za kufa, sakarati almaut, yuko mgonjwa tabani na umma, hina alwasiyati, wakati wa kutoa wasia, shahada inayofaa kabisa ya uadilifu, ithnani, wapatikane watu wawili wanaume, dhawai adlin minkum, waliokuwa dhawa adlin minkum, waliokuwa waadilifu, au akharani, au wengine wawili ambao si waislamu, min ghairikum, si katika nyinyi, si katika waislamu wenzenu. In antum darabtum fil ardh, haya aghlabu yake yotokezea wakati nyinyi mmesafiri katika ardhi, fa asabatkum musibatul maut, ukakutokezeeni msiba mauti ghafla, hakutegemea mtu, hakulalia. Na hivi ndivyo kadhia ya mauti inavyokwenda, inakuja wakati mwingine bila ya kufikiria, bila ya kutarajia, bila ya kuamkia, huna hata ishara hata moja, ni ghafla tu, ni mtapiko kiasi mmoja wa nguvu na kuharisha tumbo mara moja ya nguvu imekwisha, maji mwilini yote yameshatoka, macho yameingia ndani tayari, binadamu anaaga dunia. In antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, ukakufikeni msiba mauti. Watu wawili hawa tahbisunahuma, mtawazuia mbele za watu, min ba'di salati, kama vile baada ya sala ya jamaa iliyokuwa na hudhuria watu wengi, kwa mfano sala ya Ijumaa au swala ambazo mtaani inaonekana kwamba watu wengi wanahudhuria, alasiri vile ishai. Fayuqsimani billahi, watu wawili hawa kabla ya kutoa ushahidi wao watakiwa waape kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. In irtabtum, mtawaapisha kama mnashaka nao. Waseme katika shahada yao hiyo, la nashtari bihi thamanan, sisi hatununui kwa shahada hii tutakayotoa hapa Thamani yoyote ya kilimwengu, walau kana dha qurba, hata kama tunayemtolea ushahidi ni jamaa yetu, sisi ndio tumehusiana naye zaidi. Walau kana dha qurba, hata kama ni jamaa yetu wa karibu sana, tutasema kweli tupu. Wala naktumu shahadatu llahi, na wala sisi hatufichi shahada ya Mwenyezi Mungu. Inna, hakika sisi, idhan, kama tutafanya hivyo, kama tutaficha katika ukweli huu, la min al-athimina, bila shaka tutastahiki kuwemo miongoni mwa watu madhambi makubwa. Halafu wakishatoa ushahidi wao, fa in uthira, iwapo patagunduliwa, ala annahum istahaqa ithman, juu ya kwamba watu wawili hawa wamestahiki madhambi, wamesema uongo, kuna pahala wamerusha baadhi ya vitu hawakuvitaja, shamba kadhaa kadhaa wamelitoa, nyumba kadhaa kadhaa wameitoa. Hapo faakharani, watu wengine wawili, yaqumani maqamahuma, watasimama katika nafasi yao ile, min alladhina, safari hii watasimama miongoni mwa watu ambao istahaqa alaihim alawlayani, wamestahiki wao urithi wa yule mtu aliyokufa, ni wenyewe hasa. Watasimama watu wawili na wao vile vile wanakwenda against na kile kiapo cha mwanzo. Fayuksimani, watakula yamini billahi, kwa kumweka shahidi wao Mwenyezi Mungu, nao vile vile waseme la shahadatuna wallahi, ushahidi wetu sisi ahaqu, ni wa haki zaidi, min shahadatihima, kuliko ushahidi wa watu wawili wa mwanzo. Wa ma'tadaina, na wala sisi hatukuchupa mpaka katika kula yamini hii. Inna, hakika sisi, idhan, kama tutafanya hivyo, la min adh-dhalimina, tutastahiki kuwemo ndani ya grupu la madhalim. Mwenyezi Mungu anasema dhalika, limewekwa jambo hilo kwamba wasimame baadaye watu wawili kuusuta ushahidi wa nyuma. Jambo hili la kusimama watu wengine wawili wakalayamini vile vile, adna, litapelekea zaidi, an yatu bishahadati, mashahidi wanapohusiwa mambo waulete ushahidi ala wajhiha, juu ya ile sura yake ya ukweli. Au yakhafu, au wataogopa watu, an turadda imanun, kuja kurejesha yamini nyingine mpya, baada imanihim, baada ya yamini zao, itakuwa ni idhara kubwa hapo. Mtu mzima na heshima yake kaheshimiwa, kala yamini halafu kasema uongo, ataogopa kusema uongo. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu enyi waja katika amri hii. Lilqawma dhalimin, kama yalivyokuja maneno haya katika sura Al-Maida kuanzia aya 106 pamoja mpaka aya 108. Jambo la tisaa katika mambo ambayo ni wajibu kuyatekeleza mgonjwa kabla ya kuondoka duniani, bali hata hajafika kuwa ni mgonjwa, ni kwamba akumbuke jambo hili muhimu ambalo tumelizungumza punde hivi. Wa amma alwasiyatu lilwalidaini, ama kuhusu wasia juu ya wazazi wawili, baba na mama, wal aqrabina, na wale jamaa wa karibu, alladhina yarithuna, ambao wao tayari watarithi, min almusi, kutokana na ile mali ya yule mwenye kuhusia, watarithi wao, baba na mama anarithi. Halafu vile vile ndugu wanaingia kwenye mirathi vile vile, hususan ipokuwa yule maiti hakuacha mtoto. Fala yajuzu kuhusia sasa hivi baba na mama haifai tena, imeshaondoshwa hukumu yake, liannaha mansukhatun, kwa sababu wasia huo umeshafutwa biayati almirathi, kwa aya ya mirathi iliyompa baba na mama sehemu zao maalum za kurithi. Aya imefuta waziwazi. Wabayana dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atamma albayani, na mjumbe Mwenyezi Mungu akabainisha kuhusu hukumu hiyo ubainifu uliokamilika, hautaki tena falsafa yoyote ya mantiki, ya bayani, ya kitu, haitaki chochote. Amebainisha atama albayani, ubainifu uliotimia. Wapi kabainisha mtume habari hii? Fi khutubatihi, katika khutba yake, fi hijjatil wada'i, ndani ya hija ya kuaga. Maneno yote yaliyotamkwa siku hiyo ni mazito kiasi ambacho maswahaba kwa mujibu wa Irbad ibn Sariya anasema khatabana Rasulullah, ametukhutubia sisi, au wa'adhana Rasulullah mau'izatan baligha, ametupa mawaidha yenye kuchoma yanafika ndani ya moyo. Wajilat minha alqulubu, zilishtuka nyoyo kwa mawaidha hayo. Wadharafat minha aluyunu, na macho yakawa yanabubujika machozi njia nne nne. Masahaba imani zao manake kubwa zilipita pahala pakubwa, huwezi kulinganisha imani zao na popote pale pengine.
Lolote anapolisema Mtume wa Mwenyezi Mungu wao wanaliendea deep, wanalifahamu vizuri. Kwa hivyo siku hiyo Mtume aliwashtua kwa maneno ambayo alizungumza kwenye hija ya kuaga, mpaka hawakustahamili, wakamwomba Mtume, wakamwambia ya Rasulullah, kaannaha mau'izatan muwaddi'i, kama kwamba leo mawaidha haya ni ya kuagana. Tunahisi leo mambo si ya kawaida. Kweli tabia zako Mtume tunazijua. Mtume alikuwa idha khataba ihmarat ainahu, anapohutubia macho yake yanapiga wekundu, washtadda ghadabuhu, na ghadhabu yake inapanda juu zaidi. Hasemi akichekacheka Mtume, hafanyi maskhara. Anapokaa mbele ya Waislamu lolote anazungumza anakuwa hali kama hiyo. Wa ala sautuhu, na sauti yake inapanda juu, hata kaannahu mundhiru jaishin, utadhania labda analitahadharisha na kulionya jeshi kwa ajili ya usalama wa nchi. Yakulu, huwa kama kwamba anawaambia askari wale, sabahakum wa masakum, mimi niko juu ya mlima hapa ninawaona mbali watu wataingia hapa jioni au asubuhi. Inakuwa kama hivyo hotuba yake Mtume. Lakini siku hiyo mambo yalizidi zaidi. Wakamwambia Mtume, kaannaha mau'izatan muwaddi'a, tunaona kama kwamba mawaidha haya kuagana leo. Ikiwa ni hivyo, fa ausina ya Rasulullah, basi tuusie. Mtume alikubali kuwa ni mawaidha ya kuagana kweli, na akatamka waziwazi kwamba huenda mwaka ujao nisisimame tena pahala kama hapa kuniona mimi nakutubia hivi, sifiki mwaka ujao. Kwa hivyo katika maneno aliyozungumza Mtume siku hiyo lilikuwemo hili moja zito mno. Mtume alisema, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu. Watu kimya, kaanna ala ru'usihim at-tayr, kama kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege amekaa kichwani, na wao wataka kumkamata ndege yule awe ni kitoweo, basi wanaogopa wakitikisika taruka. Namna walivyokaa wamejikunja kama waliopigwa na mvua kubwa, wameroa taabani. Mtume anazungumza sasa, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, Mwenyezi Mungu tayari ameshampa kila mwenye haki haki yake. Nataka mnifahamu kwamba fala wasiyata liwarithin, hakuna nafasi ya kumuhusia ambaye atarithi. Ukifanya hivyo unafanya makosa. Waislamu wengi hawalielewi hili, wanatumia discrimination ndani ya familia zao. Baadhi ya watoto wanawachukia, hawapendi, baadhi ya watoto wanawapenda. Kwa hivyo wanamwandikia kitu mtoto wake mwenyewe mtu, ilhali yumo ndani ya mirathi. Atakwenda kumkuta Mola wake mtu akiwa ghadbanun alayhi, ameghadhibika mno juu yake mja. Kosa atalitafuta, mbona hivi ghadhabu zote za nini hizi? Mbona nimewekwa pending mimi? Sending katulia kwenye raudhatu min riyadhil janna, kumbe kuna jambo kubwa kalifanya. Amemuhusia mtu ambaye tayari ndani ya mirathi katajwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu apate kitu kadha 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 kadha. Kama nilivyosema, labda awaombe warithi wote wahudhurie pale. Maulama wamekubaliana kama wataitwa, wataombwa, washauriwe hali ya mwenzenu kama mnavyoiona hii. Mtume alikataa sallallahu alaihi wasallam kushuhudishwa na sahaba mmoja kaja mbele ya Mtume kwa furaha zake mwenyewe, kadhania kwamba atampa furaha Mtume. Kaja anamwambia ya kwamba mtoto wangu nimempatia kitu kadhaa kadhaa hichi, na kushuhudisha Mtume upate kushuhudia. Mwanangu huyu nimempa kitu kadhaa kadhaa, mtumwa huyu nimemwacha huru, nimemwachia mwanangu mimi atumie. Mtume anamjua yule bwana kwa watoto wengi, akamwambia akullu waladika a'taitahu mithla hadha, watoto wako wote umempa kila mmoja kama hivi? Akasema huyu tu peke yake, maana hapana. Mtume akamwambia usinishuhudishe mimi jambo hilo, kamtafute mwingine ashuhudie, mimi siwezi kushuhudia. Mcheni Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wenu, ittaqullaha fi auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wenu, msitumie mapendeleo. Kama unapenda penda moyoni, lakini katika haki za dhahiri shahiri fanya sawa sawa, sio kawapa unyonge watoto wengine bure, kaweka husda ndani yake, kaweka uchoyo na uadui. Zungumza kwenye Qur'ani, italii sana, imekuja husda na uadui katika nyumba kubwa, nyumba ya utume, Baiti Yakub. Watoto waliolelewa ndani ya nyumba ya utume wameweka kitu kibaya katika nyoyo zao kwamba baba yetu tunaona haya mapenzi yote ameyaelekeza kwa huyu, yeye na ndugu yake, kwa kuwa baba mmoja mama mmoja, sisi mama yetu mbali, Tunaona mambo kidogo upepo unageuka vibaya kwetu sisi. Tokea kuzaliwa huyu Yusuf, huyu ndugu yake huyu, mambo yamekuwa makubwa. Njama zimekwenda mpaka binadamu aliyetokana katika nyumba ya Mtume wanapanga njama, ukutulu Yusufa, muweni Yusuf, au itrahuhu ardhan, au mtupeni katika ardhi ya mbali, na hatimaye tutaleta kwa baba yetu maneno ya kutaka samahani, yakhlu lakum wajhu abikum, ili upate kukuelekeni uso baba yenu. Hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Atahadhari mtu kuhusu wanawe, ittaqullaha fi auladikum. Mtume anasema mcheni Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wenu, fanyeni uadilifu, mambo ya sawa sawa. Kama unataka kuwarekebisha wengine tabia zao ambazo si nzuri, mwenzao mmoja kaongoka anafanya mambo mazuri, wataka nao vile vile wafanye, basi waambie wazi wazi, hii inatoa changamoto safari hii, na mnunulie kitu kadhaa kadhaa, huyu amenifurahisha, amepasi skuli vizuri, amefanya hivi, na miongoni mwenu kama atapasi yoyote kama hivi, naam, nitafanya na ahidi hivi. Hii ni katika minbabi atashjii, mlango wa kushajiisha, mlango wa kurekebisha. Lakini katika mambo ya wasia, katika mambo ya kumpa kitu, lazima ufanye uadilifu sawa sawa. Insha Allahu taala tutapokuja tutaendelea na jambo la 10. Tumesema ni mambo 12 kiasi hivi. Ni wajibu mtu kabla ya kuondoka duniani, anapofika katika hali ya ugonjwa au kabla ya ugonjwa, awe nayo mambo hayo ili kuitafuta salama mbele ya Mola wake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا، لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه.